أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإننا في تحية إليكم وإليكن، فنحييكم بتحية السلم والسلام، قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakutana tena katika ukumbi wetu huu tukiwa katika mada yetu ambayo imepewa unwani nguvu za sheitani sehemu ya pili. Kama tulivyotangulia kusema katika sehemu ya kwanza kwamba shaitani akiwa ni kiumbe maanawi, kiumbe ambaye si hisi, huwezi kuzijua nguvu zake isipokuwa kwa kutazama athari zinazotokana na sheitani huyo. Na tukaonesha ni kwa namna gani athari hizo zilivyokubwa, kwa kuonyesha ni namna gani alivyoathiri wale ambao Allah subhana jalla jalalu amewachagua na amewafanya kuwa wao ni sehemu na ni maeneo ya kuteremka katika kuteremka rehema zake katika ulimwengu. Nao si wengine isipokuwa ni mitume ambao Allah subhana jalla jalalu asema katika kitabu chake kwamba tumewachagua kwa ilmu. Anasema katika surati Ad-Dukhan aya 32, walaqad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin, kwamba hao mitume tumewachagua kwa kuwajua hasa, kwa kuwaacha viumbe wengine katika ulimwengu. Maana uchaguzi wa Allah haukuwa ni wa kubahatisha wala haukuwa wa kujaribu, lakini ulikuwa ni uchaguzi madhubuti ambao unamuweka yule aliyechaguliwa katika kiwango cha juu kabisa cha kufuatwa na kutiiwa, kwa sababu ni wao mitume ndio ambao Allah subhana jalla jalalu ametuambia tuwaige na tuwafate katika maisha yetu ya kawaida. Ndio ikasemwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir, kwamba imekuwa kwa mtume kuna kiigizo kilichochema kwa wale watakaokuwa wanatarajia kupata, anatarajia kukutana na Allah subhana jalla jalalu, na vile vile anatarajia kwenda siku ya Kiyama. Sehemu nyingine Allah subhana jalla jalalu akasema, qad kanat lakum uswa hasana fi Ibrahima walladhina ma'ahu, Ibrahima na wale waliokuwa naye walikuwa kwa wengine. Na katika surati Al-Mumtahina hiyo hiyo aya 6 akarejea hilo akasema, laqad kana lakum fihim uswa, ulikuwa muna kiigizo chema kwa hao waliopita kabla yenu. Pamoja na miza hii na uzuri huu, lakini tunaona ni namna gani nguvu za sheitani zikapenya hata zikaweza kuwapata watu wa karibu kabisa na mitume hawa, kama tulivyoashiria, zikampata Adam mwenyewe zikampotoa, halafu zikaja zikampata mtoto wa Adam akaua, halafu zikaja kwa Nuhu zikampata mke na mtoto wakapotoka, wakatoka katika njia ya sawa. Kisha Ibrahima vile vile baba yake hakusalimika, na Na ukitazama wote hawa min ajilla'il anbiya, ni miongoni mwa mitume wakubwa kabisa, na unaweza ukasema min ulil azmi, ni katika wale mitume ambao wanaitwa ulul azmi. Na hili la watoto wa Sayyidina Yaqub kuwa wao ndio walifitinishwa na sheitani, basi limewekwa wazi vile vile hata aliposema Sayyiduna Yusuf mwenyewe pale Allah subhanahu anapotuhadithia anasema, warafaa abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu sujada, akawanyanyua wazee wake katika kiti kile cha ufalme na wote lakini wakamwangukia. Waqala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya, akasema babangu, hii ndio tafsiri ya ndoto ile niliyoiona min qablu, huko zamani. Qad ja'alaha rabbi haqqan, Allah ameifanya kuwa ni kweli. Waqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi min ba'di an naza'a ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, na Allah ameifanyia wema na uzuri kwa vile amenitoa jela na amekuleteni kutoka mashambani huko na mmekuja hapa baada ya kuwa sheitani ameweka ugomvi na ukorofi baina yangu mimi na ndugu zangu. Inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Yote haya sema Allah ni mpole kwa yale atakayo, na vile vile ni mwenye ujuzi na mwenye hikma. Kwa hiyo ukiyatazama haya utaona kwamba watoto wale wa Sayyiduna Yaqub haikuwa bure, bali kulikuwa kuna nguvu ya sheitani ambayo ilipita katikati yake. Hawa ni watoto wa mitume, wamelelewa na mtume, babu zao, babu yao ni mtume, ndugu zao ni mitume. Lakini pamoja na hayo, unaona sheitani anawatoa katika njia na anawaambia kwamba mtatubia. Sheitani tutakuja kuelezea katika njia anazotumia sheitani kuwapotoa watu ni taswifu tauba, ni watu kuchelewesha toba ya kumwomba Allah subhana toba, wanaichelewesha ile toba kwa kusema kwamba tutafanya tutafanya, fa idhahum fi mautin walam yatubu ba'd, wanajiona wameshakuwa katika kifo na hawajatubia. Fakuburuna tubna qabla an tubna, makaburi yetu yanajengwa kabla ya sisi kutubia. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, watu wakishughulishwa na Allah asema mumeshughulishwa na kutaka ziada katika mambo, sawa itakuwa ni ziada ya mali, ziada ya watoto, ziada ya siha, ziada ya afya, ziada ya kadha, ziada ya kadha. Almuhimu watu wameshughulishwa na kutafuta ziada, hatta zurtumul makabira, mpaka ukajikuta umeshaingia kaburini, ndio unatanabah kwamba kumbe na mie nimekufa sasa. Umekufa, tauba ilikuwa hakuna, na inakuwa hiyo ni hasara duniani mpaka akhera. Na ukitaamali katika kisa cha Sayyidina Yusuf vile vile utaona hata kukaa kwake jela, baada ya kuwa yeye amefanya ihsan na amefanya mambo mazuri na amewasaidia wale watu waliokuwa ambao walikuwa naye jela, waliomuomba watafsirie ndoto. Mmoja akamwambia utanyongwa, na mwingine akamwambia utarudishwa katika kazi yako ya kumnywesha ulevi mfalme. Alipoambiwa haya, akaahidi kwamba atamtaja kwa wema huko kwa mfalme ili apate kutolewa. Lakini utaona shaitan haifawit fursa kama hii, akafanya mambo yake, na ikawa Sayyidina Yusuf hakukumbukwa. Allah anatuhadithia katika surati Yusuf akisema, waqala lilladhi dhanna annahu najim minhuma, na Yusuf akamwambia yule ambaye alikuwa na yakini kwamba yeye ataokoka katika wale wawili, yule mmoja alomwambia kwamba wewe utaokoka, basi akamwambia udhkurni inda rabbik, nitaje kwa huyo mfalme huko kwamba na mie nitoke. Fa ansahu shaitan, Sheitani akamsahaulisha yule bwana. Faansahu shaitanu dhikra rabbihi, basi sheitani akamsahaulisha Sayyidina Yusuf kumtaja na kumkumbuka Mola wake. Yeye akaelekea kwa yule bwana ambaye anamwambia aende akamtaje kwa mfalme badala ya kurejea kwa Allah subhana. Akakaa, ndio Allah anasema malipo ya kusahaulishwa na sheitani, malipo ya kusahaulishwa na sheitani haikuwa nyingine isipokuwa ilimsababisha akae jela zaidi ya miaka 3 mpaka 9. Anasema Allah subhana, falabitha fi sijni bid'a sinin, akakaa jela miaka inayofikia 9, miaka takriban 9 akakaa jela, si kwa sababu nyingine ila ni kwa sababu sheitani ameplay part, amechukua dauru yake katika kumsahaulisha Sayyiduna Yusufu kuhusu kurejea kwa Mola wake. Kwa hivyo tazameni ndugu zangu wapendwa, ni namna gani Ibilisi na huyu sheitani anavyoweza kuwapotoa na kuwaweka katika haiswa baiswa, kuwaweka katika hali ngumu sana wale ambao mimi na wewe hatuwezi kufikiria katika maisha ya kawaida kwamba wanaweza wakaingia katika mtego wa sheitani. Na hili la kusahaulishwa halikuwa kwa Yusufu peke yake, la, bali utaona kuwa hata Sayyiduna Musa katika surati Al-Kahfi pale alipokuwa akienda na kijana wake, inasemwa alikuwa ni Yusha, akienda na kijana wake akamwambia tukifika mahala, maana Allah subhanahu jalla jalalu ndiye ambaye anamtuma Sayyidina Musa kwamba aende mahala fulani, huko atamkuta abdan min ibadina salih, mja miongoni mwa waja wema kabisa. Sema Allah subhanahu jalla jalaluhu kuhusu hili, idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a albahraini au amdhiya hukba, sintaacha kwenda mpaka nifike mahala ambapo bahari mbili au niende milele, mie niende tu. Falamma balagha majma'a bainihima, nazama walipofika hiyo sehemu ya zinapokutana bahari mbili, nasiya hutahuma, wote wawili walisahau yule samaki. Na yule samaki hakuwa ni mwingine, ni samaki alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuwajulisha kwamba hapa ndipo. Lakini sheitani alikuwa na play party, yupo katikati hapa anacheza baina ya Musa na mwanafunzi wake, na akawasahaulisha wote wawili. Fatakhadha sabilahu fil bahri saraba, basi samaki akaondoka zake, akaponyoka, akaenda akachukua njia yake katika bahari. Sasa utaona mtu anaweza akauliza, lakini hapa imesemwa nasia, walisahau tu, itatoka wapi kwamba sheitani ndio aliwasahaulisha? Ambia endelea aya, Allah subhanahu anasema falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana, walipovuka bahari, walipokuwa wamekwenda muda sasa, basi akamwambia yule kijana, hebu tupe chakula. Njaa ikamkumbusha Sayyiduna Musa kwamba kuna samaki. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, tushachoka tena katika safari yetu, tumekwenda sana, hebu tuletee samaki. Qala, yule kijana akasema, araait idh awaina ila sakhrati fa inni nasitu lhuta, pale tulipokuwa tumelala, tulipokwenda katika lile jiwe tukapumzika, basi mie nilimsahau samaki pale. Wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, na hakunisahaulisha mwingine isipokuwa shaitani ndo alinisahaulisha nisije nikamkumbuka, tukawa tumempata yule abdan saliha, yule mja mwema. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, samaki akawa amechukua njia yake Ameponyoka kutoka katika kapo, ameingia katika bahari kwa ajabu kabisa. Hapo ndiyo Musa akatanabah, akasema qala dhalika ma kunna nabghi, hapo ndio tulipokuwa tukipataka hapo. Fartadda ala atharihima qasasa, hapo ndo akarejea tena kule walipokuwa wametoka. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina waallamnahu min ladunna ilma, na hapo ndipo wakamkuta mja miongoni mwa waja wetu wema, tumempa rehema zetu, tumemfundisha elimu ya siri, tumemfundisha elimu kutoka kwetu bila kwenda skuli, bila kusoma kwa mwalimu, elimu ambayo Musa hunayo. Hapo ndo Musa akamkuta na ikaanza safari yao nyingine ambayo muda haututoshi kuielezea. Almuhimu utaona kwamba tayari shaitani. Na vile vile unaweza mtu ukasema kwamba silsila na halaka hizi ambazo zinakuonyesha ni mada quwwati shaitan, vipi shaitani anatamata na nguvu kubwa namna hii za kuweza kuwapotoa waja au kuingia kwa waja waliowema, kwa hakika ni nguvu za ajabu. Na unaweza ukaona vile vile mtu aweza akakuuliza akasema, au mtu akajiuliza akasema, basi vipi atokee haya kwa hawa mitume? Na Allah subhanahu jalla jalalu mwenyewe amesema, inna ibadi laysa laka alayhim sultan, wewe huna utawala juu ya waja wangu, huna utawala kwa waja wangu waliotakaswa na waliotakasika ambao ni mitume na wale wema. Asema naam, aya hii ni sahihi, tena haina shaka kwamba shaitani mwenyewe alijua, illa ibadaka minhumul mukhlasun, isipokuwa waja wako waliowema. Lakini pamoja na haya Allah subhanahu jalla jalalu anabainisha katika baadhi ya hali akionyesha kwamba shaitani hakuyafanya haya isipokuwa yukhawifu auliyaa, yeye ilikuwa ataka kuwatia hofu, auliyaa, wale wapenzi wa Allah subhanahu jalla jalalu, alitaka kuwatia hofu ili apate kuwapoteza. Kwa hivyo yeye kazi yake ni kuwatia hofu mawali wa Allah. Na kwa ajili hii wakati mwingine sheitani huwa anaeleza mambo ya uongo na anaeneza mambo ya uongo dhidi ya watu ambao ni wasafi kwa Allah subhana, aposhindwa kuwaingia, aposhindwa kuwapoteza, anaposhindwa kuleta fitina baina yao na kushindwa kukata yale mahusiano baina yake yeye, baina ya yule mja na Allah subhana, basi sheitani huwa anaingia njia ya kutia hofu na kutia wasiwasi na kuleta uongo. Almuhimu yeye apate kuwapata. Na unaweza ukaliona hili liko wazi pale katika surati al-Baqara ambapo Allah subhanahu jalla jalalu ananafi, anakataa kwamba Sayyiduna Suleiman ambaye ni mtume miongoni mwa mitume wa kheri, Allah subhana anakataa kwamba yeye hakukufuru, walakinna shayatina kafaru. Katika surati al-Baqara utaona hayo Allah subhana jalla jalalu anayataja kutaka kuonyesha ni kwa namna gani mashaitani walivyo na mbinu nyingi. Anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, kafuata yale ambayo yanasomwa na yanaletwa na mashaitani katika zama za ufalme wa Suleiman. Hao si wengine isipokuwa ni Mayahudi ambao hawakuwa wanataka kuifata haki na walikuwa wakifuata yale yanayosemwa na mashaitani wakati wa zama za Suleiman, na halafu wao wenyewe wakidanganywa na wakidanganyika kwamba Suleimani ndio aloleta kufuru hiyo, na ndio aloleta uchawi, na ndio aloleta uongo.
Wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru, na wala Suleiman, lakini mashaitani ndio waliokufuru, mashaitani ndio waliokufuru. Kwa maana yale ambayo alikuwa akielezewa Sayyiduna Suleiman na akielezewa Sayyiduna Suleiman ulikuwa uongo. Yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi na yale walioteremshiwa watu wawili katika mji wa Babel, ambao mmoja akiitwa Haruta na mwingine akiitwa Marut. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur, na hawamfundishi mtu isipokuwa wamwambia kwamba sisi ni mtihani, usikufuru. Fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq walabisa ma sharau bih anfusahum law kanu ya'lamun. Na muktadha wa aya unaonyesha kwamba Suleiman hakuwa katika wale ambao wamemfuata sheitani, lakini sheitani hakuacha kuwatia watu wasiwasi mpaka wakadhania kwamba na Suleimani yupo katika wale ambao walikuwa wamepatwa na sheitani. Na ukitazama katika zama hizo hizo za Suleimani, basi utaona kuna watu waliokuwa wamepatwa na sheitani. Kuna watu walikuwa wamepatwa na sheitani katika kaumu ya watu wa saba. Katika kaumu ya watu wa saba wao walikuwa wamepatwa na sheitani, na sheitani amewapoteza mpaka ikafikia kuwa wanaabudia jua, kama ambavyo Allah subhanahu jalla jalalu alivyoeleza katika kitabu chake pale alipoeleza katika alipokuwa akielezea kisa cha Hudhud, kwamba Hudhud alipokwenda zake kule aliwakuta ile kaumu ya yule mama, basi wanaabudia jua. Shetani amewapambia ile ibada yao. Nasema katika surati Namli aya 24, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi, nimekuta wao na watu wao, nimemkuta yule mwanamke na watu wake, yasjuduna lishamsi, wakiabudia jua, min dunillah, wakamwacha Allah mtukufu. Wazayyana lahum shaitanu amalahum, na shaitani ameyapamba yale matendo yao. Fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun, amewazuia kuipata njia ya haki na wao hawaongoki kwa sababu wamezuiliwa na sheitani kuifikia njia ya haki. Hizi ni zama za Sayyiduna Suleiman. Zama za Sayyiduna Suleiman zinakubashiria na zinakuonyesha ni kwa namna gani sheitani alivyokuwa anataharak katika dola mujawira, dola ambayo ilikuwa jirani tu na Suleimani, walikuwa wamepotezwa na wakana kwa Suleimani, basi wamepotezwa watu kwamba Suleimani ndo aliyeleta ukafiri, ndo alileta uchawi, na wenyewe wakafuata. Mpaka leo kaumu katika watu wanaamini baadhi ya mambo na wanasema haya yameathiriwa na yametolewa kutoka kwa Sayyidina Suleiman, na wao dalili katika hilo hawana, isipokuwa ni katika vile vile mchezo ule ambao ameuanza sheitani. Na niko hatari ya nguvu hizi na ujanja huu anaotumia sheitani, ndiyo yamekuja maelekezo mengi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimwambia asijilete karibu wala asistaridhi nafsi yake katika yale yanayopelekea kumpa nguvu sheitani. Yakaja maelekezo ya kutaka kumuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni vipi zinakuwa nguvu za sheitani. Tazama, Allah subhanahu jalla jalal anamwambia Mtume katika surati Al-An'am aya 68, Wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum, ukiwaona wale ambao wanazisema kwa ubaya na wanaharibu maana na wanakaa wanazifanyia shere na istihzai aya zetu, wapuuze, achana nao. Hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waongee maongezi mengine yasiyokuwa na istihzai katika aya za Allah subhanahu wa jalla jalal. Halafu ikaja ikasema wa imma yunsiyannaka shaitan, na imma anaweza akakusahaulisha shaitani, ukakaa pamoja nao ukasikiliza hizo istihzaati zao dhidi ya kitabu cha Allah. Basi nini anapewa maelekezo? Anaambiwa fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqaumi dhalimin, basi usikae baada ya kukumbuka na kaumu ya watu madhalimu. Haya maelekezo anapewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sura hiyo hiyo, Sura Al-An'am aya 142, utaona kwamba Allah subhanahu anamwambia Muhammad, wa minal an'ami hamulatan wa farsha, anaambia na katika wanyama, kwa wanyama mbalimbali na wana kazi mbalimbali, wako wanatumiwa kwa kubeba, wanatumiwa kwa kutoa sufu, wanatumiwa kwa kadha. Basi Allah subhanahu jalla jalla anamwambia kuhusu wanyama hao, sawa itakuwa ni hawa wa hivi, kila mmoja na kazi yake. Kulu mimma razakakumullah, kuleni vile alivyokuruzukuni Mungu. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala musifuate mipango na hatua za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, kwa sababu yeye ni adui wa wazi. Kwa hiyo utaona katika aya hii sehemu nyingine Allah subhanahu katika pombe kule anamwambia innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakumul adawa wal baghdha, shaitani anataka alete uadui baina yenu na alete chuki baina yenu. Hayakuwa hayo yote isipokuwa ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipewa warning, akipewa onyo na mapema kuhusu nguvu za sheitani. Na utaona katika sura zingine Allah subhanahu jalla jalalu anaonyesha hata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anamuonyesha Mtume kwamba hata masahaba zako wamepata kutelezeshwa na sheitani. Ukisoma surati Al-Imran anasema innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an, hakika wale waliokimbia vita, walokukimbia baada ya kukutana makundi mawili, yani kundi la makafiri na kundi la Waislamu, innama stazallahum shaitan, si vingine isipokuwa sheitani ndiye ambaye anawapoteza, sheitani ndiye anawapoteza bibadhi ma kasabu, na hiyo yote ni kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo wamejichumia wao wenyewe. Sasa ukitazama aya hizi zote au yani kwa kuweka wazi zaidi, unaweza ukatazama vile vile katika surati Nisa, Allah subhana anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum, na kama si fadhila za Mungu juu yenu wa rahma, na rehma zake Allah subhana, lattabatumu shaitan illa qalila, basi na nyinyi Waislamu mungelimfuata sheitani isipokuwa wachache katika nyinyi. Yani wale wachache ambao wamemkubali Allah, na wao wanaambiwa kama si fadhila za Allah, kama si rahma zake, basi sheitani mngemfuata. Ndugu zangu ambao tupo katika ukumbi huu, faidika na mawaidha, bila shaka kabisa utaona kwamba nguvu hizi si nguvu kubwa, si nguvu ndogo, ni nguvu kubwa, ni nguvu ambazo zinahitaji juhudi kubwa, juhudi za pamoja, juhudi za mtu mmoja mmoja, juhudi za wakati, juhudi za ilmu, juhudi za da'wa, kwa ajili ya kupambana na nguvu kama hizi na kuziondosha nguvu kama hizi Ni jambo ambalo linataka jitihada kubwa. Kwa ajili hii ndio Allah subhanahu akawalingania Waislamu wawe ni wamoja wenye kupendana, akasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, mkumbuke na muungane, muwe wamoja, mshikamane katika dini ya Allah iliyo moja, muwe wamoja, wala tafarraqu, wala msitofautiane. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, na zikumbukeni zile neema za Mungu juu yenu. Kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, mlipokuwa nyinyi ni maadui, Allah akaunganisha baina yenu. Sasa yote haya fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mukawa nyinyi ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, na asema Allah mulikuwa mwakaribia kuingia motoni, Allah akakuokoeni kutokana na moto. Maana yake nini maneno haya? Maana yake Allah amewaokoa kutokana na moto, yani furqa, mambo ya khilaf, mambo ya furqa, kugawana, kutokusikilizana ni mambo ya kishaitani. Shaitani ndio anafanya mipango hii ili apate kuwatoa watu katika njia ya sawa na awaweke katika njia yenye isiyokuwa ya sawa. Na wakati mwingine akiwatumia hata wale ambao Allah subhanahu jalla jalalu amewapa ilmu au amewapa maarifa kwa ajili ya kuwaongozea watu, lakini sheitani anaweza akawa tayari ameshampata alim miongoni mwa maalim, na hii si ajabu kwa sababu Allah subhanahu jalla jalalu mwenyewe katika Qur'ani ametuhadithia katika surati Al-Maida, nafikiri Allah subhanahu jalla jalalu asema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Allah asema chukueni habari, tukupeni habari, wape habari Muhammad ya yule ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu, tulimpa ilmu, akawa anajua mambo, anajua fansalakha minha, lakini mwenyewe akajitoa katika kuifanyia kazi, akajitoa katika kuifanyia kheri, na haijapita muda faatba'ahu shaitan, na shaitani naye akamfuatilia na akampata, akamfuata shaitani na akampoteza. Wakana min alghawin, na akawa ni miongoni mwa waliopotea. Tazameni ndugu zangu katika imani mambo haya, vipi sheitani alivyo na nguvu na namna gani sheitani anapojikalif na asivyochoka. Kwa hakika ikiwa sisi tunachoka katika kutafuta hidaya na ikiwa sisi tunachoka katika kufanya mambo ya kheri, basi sheitani yuko kazini 24 hours, masaa 24 kwa ajili ya kutaka kumpotoa mtu mmoja, na kila anapompata mtu mmoja ndivyo ambavyo anapokuwa amepata watu wengine. Kwa kadhia hii ya nguvu za sheitani tunatakhalas nayo na tunastakhlis nayo kwa kuonyesha kwamba nguvu za sheitani ni kubwa, tena ni nguvu kubwa ambazo mimi na wewe uwezo wa kuzizuia hatuna. Hatuna uwezo wa kuzizuia na hatuna uwezo wowote wa kumfanya sheitani asitujie, ikiwa hao waliokuwa ni wakubwa katika dini wamechaguliwa na Allah, yamewapata yaliyowapata, wao wenyewe wamesahaulishwa, baba zao wamefanywa washirikina, wake zao wamepotezwa, watoto wameangamizwa, jamaa wa karibu wamepotezwa, wanafunzi wamesahaulishwa. Yote haya yanakuja kwa watu ambao ni bora. Mimi na wewe, vipi itakuwa jambo letu hili? Ni jambo la kutafakari, na mtu asijidanganye akasema mimi kwa kitu kadha, kwa kitu kadha, sheitani mimi hawezi kunipata jambo kadha. Itakuwa ni ghurur. Na inapokuwa ni ghururi, basi sheitani anaweza akapenya hapo hapo katika ghururu yako na katika ujubu yako na katika kujiona kwako, basi ikawa ni sababu ya wewe kuwa umeangamia. Mwisho kabisa, ndugu zangu katika imani, inaweza mtu akasema kwamba ni kweli haya yaliyosemwa kuhusu nguvu za sheitani, lakini vipi, nini masdari ya nguvu zake? Sisi tunasema kwamba masdari ya nguvu zake ni Allah subhanahu wa ta'ala amempa nguvu hizo, na ni kwa kuwa yeye sheitani anakuoneni kutoka mahali ambako nyinyi hamwezi kumuona, kama alivyo hayo Allah subhana jalla jalalu katika surati Al-A'raf asema Allah subhana jalla jalalu huwa yarakum, kwamba yeye sheitani anakuoneni, yeye sheitani anakuoneni min haythu la tarawnahu, huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, anakuoneni kutoka mahala ambako nyinyi hamwezi kuwaona. Na bila shaka huwezi kuzipambanisha nguvu za yule ambaye anakuona na yule ambaye hakuoni. Asiyekuwa, yani wewe humuoni lakini yeye anakuona, anakupiga mahala popote anapotaka na vyovyote anavyoweza. Umeona? Kwa hiyo hii ni sehemu moja ya masdari ya nguvu zake. Na vile vile amepewa uwezo wa kupenya katika mishipa ya damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha hilo, akasema hakika ya sheitan anapenya kwa mmoja wenu mahala ambapo inapenya damu yake, yani anazunguka katika mishipa ya damu kama inavyozunguka damu. Kwa maana anakujua sheitani vizuri sana, inawezekana anakujua kuliko unavyojijua wewe. Na hapa ni masdari ya pili miongoni mwa masadiri za nguvu za sheitani huyo. Na mtu anaweza akasema haya yamesemwa na, lakini ipo kauli ya Allah subhanahu katika surati An-Nisa aya ya 76 ambayo Allah subhanahu jalla jalalu anaamrisha wapambane na mashaitani, halafu mwisho kabisa anasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shaitani hivyo ni vitimbi dhaifu, visikutisheni, visikuogopesheni. Anasema naam, hivi ndivyo alivyokariri Allah subhanahu katika kitabu chake. Lakini nguvu hizi na udhaifu huu si kutoka kwa binadamu kwenda kwa viumbe, la, yani kutoka kwa sheitani kwenda kwa viumbe, la, bali ni kwa kulinganisha nguvu za sheitani na nguvu za Allah subhanahu jalla jalalu. Ndio maana Allah subhanahu jalla jalalu akawaambia alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah, wale walioamini wanapambana katika njia ya Allah. Walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut, wanapambana wale waliokufuru katika njia ya ushaitani. Faqatilu awliya ash-shaytani, basi nyewe waumini pambaneni na hawa askari wa shaitani. Naam, kwa nini mupambane? Kwa sababu nyinyi masdari ya nguvu yenu ni Allah, na hawa masdari ya nguvu zao ni shaitani. Nyinyi chanzo cha nguvu zenu ni Allah, na hawa chanzo cha nguvu zao ni shaitani. Sasa nyinyi pambaneni nao, msiogope, kwa sababu Allah ana nguvu kumshinda shaitani. Yani nguvu zao si nguvu za bwana wao si kubwa kuliko nguvu za bwana wetu, na nguvu za wanayemtegemea si kubwa kuliko nguvu za yule tunayemtegemea. Kwa nyinyi pambaneni naye, si kwa kuwa nyinyi mna nguvu, la, ila ni kwa kuwa Allah subhanahu ana nguvu kumshinda yule anayemtegemea hao wenye kumfuata. Ndio akamalizia inna kaida shaitan kana dhaifa, hakika vitimbi vya sheitani miongoni mwavyo ni kuwatumia hao watu kupigana na nyinyi. Kana dhaifa, vitimbi hivyo ni dhaifu, mi Allah anaweza kuvibatilisha. Kwa hivyo mtu asighururike akasema la, inna kaida shaitan kana dhaifa. La, hiyo kana dhaifa kwa kutazama nguvu za Allah na nguvu za huyu sheitani. Tunamwomba Allah subhana jalla jalalu atujalie kuwa miongoni mwa wale wenye kusikia yaliyo ya kheri na kuyafuata, na atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao tutasalimika na vitimbi vya sheitani. Na mpaka tutakapokutana katika mada nyingine ambayo itakuwa imepewa unwani wasaidizi wa sheitani, sehemu ya kwanza. Inshallah tutaongelea kina nani hao, na hizo hapo tutaongelea vile vile njia ambazo sheitani anatumia kuwapata watu. Wassalamu alaikum wa alaikunna wa rahmatun minallahi wa barakatuhu wal afwa minkum.